Yes, nawasalimia sana kila mmoja pahali mlipo. Nashukuru Mungu kwa kuwa ametujalia hali mema, hali njema na afya njema na kila kitu bora njema ama mema. Na niliwaambia mimi si msomi, so huwa inagonga mawe. Siku hizi Mungu ametujalia tumekuwa tukionana mara mara kwa mara kwa sababu ya yale mambo ambayo yanajitokeza na ni hali ya maisha. Ingawaje leo najua mkiwa hapo mnaweza kunitazama ni nimeingia kwa screen nikiwa chini kidogo, lakini utakuja kuelewa ni kwa nini hii maisha ikosangi disappointments na mambo ingine ambayo inafanya mtu wakati mwingine unasikia unahitaji, you need a shoulder to lean on. So my fans, pale mlipo kwa wakati huu, I need your shoulders. Juu sasa nyinyi ni wengi, manake niko chini kimawazo, kafika mpaka pale nikasikia mpaka afya yenyewe ni kama imefifia. Unajua akili wanga ina affect the whole body. Now kuna pale ningependa mnisaidie mimi na acha niseme tu na huyu madamu ambao tuna date na yeye, it's only few days na mambo imekuwa imewakawaka, but nawashukuru sana kwa sababu pale comment section na usiseme madamu ati na kusinya ama nini. Nashukuru sana kwa sababu wengi wananiambia run for your life, Murife. Wananiita Murife hapo, acha niwape smile. Thank you kwa mliniita Murife. Murife is here. Ay, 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 nikimbie. So kuna jambo nataka muingilie tu kidogo kwa ajili ya maturity yenu. Tafadhali muweze kusaidia vile tutaweza kuendelea na huyu madam ama vile tutatengana tu cha usalama, because naona things are not going well. So madam, si tafadhali uchangamke kidogo, mke uongee na watu. Unajua nataka tumalize hii maneno at least ikue jue tu nimemalizia hii maneno. Unajua sitaki kushindia kitu moja, at least kila mtu, unajua uliniambia kazi yangu ni kurecord everything. Nataka kila mtu ajue vile ilianza na tumeachana, because sitaki kuuliza swali yoyote na mtu baadaye. Naomba tu tafadhali hii kitu niweke hapa please.
Huwezi nishika.
Hmm?
Huwezi ishika.
Sasa nikushikie hivi kama mheshimiwa?
Eh.
Aje sasa?
Hivyo tu.
Yeye ni huyu. Nimshikie microphone hivi akizungumza.
Si ndio?
Si hata rais uwekewa tu nini stand zake hapo anaondokewa. Kwa nini? Okay. Fans, hapa tuko na ma issues kidogo. Poleni sana manake nimeona kwa wale walikuwa wananiwishia mambo mazuri, pia mimi nilikuwa nataka mambo yaende sambamba, but sijui kama mimi nilirush ama namna gani. Mambo imefikia tu siku chache na imekuwa hata ijaenda sana, imeanza kuwa haileti bidii. Na okay, wacha nisiongee sana kwanza madam.
Yes.
Unaweza anza kwanza salimia fans wangu. Alafu we move on.
Alright, fans wa Dola, habari zenu, mko salama? Yeah, today is the day. Ijulikane bivu na bichi. Thank you.
Yes. Tuliachana wakati uli tuliagree mambo ya simu na baki na yako, na ningependa fan uweze kusikiza vizuri kabisa. Nilibaki na simu yako, ukaenda na simu yangu. Ni kweli?
Ni kweli.
Ukanipatia, ukaacha umenionyesha password, mi yangu nikakuonyesha pattern, si ndio? Sijui nitangulie ama utangulie. Ni nini ulipata kwa simu yangu?
Okay. Kwanza kabisa nashukuru kwa sababu ya kunitrust na simu yako.
Sawa.
It never happens like that. That means kuna mahali ambako kwa roho yako nilikuwa nimeshaingia.
Because sijaijua kama umeshaipeana simu yako hivyo tena. Na hata mimi kwangu nitakili ya kwamba sijaipeana. No. Wakati nimekaa na hiyo simu yako, nimeingia ingia pale kwa messages, nikapata mostly ni just a general talk. But kuna moja ulikuwa umedelete. Ni kama either huyo madam ulikuwa kwa uhusiano hivi karibuni. Zingine zinapigwa nikienda kuchukua, wanasikia ni sauti yangu, wanakata. Wanakuandikia message, kwani Ndolo umekuwa mama? Ama Ndolo ulioa? Simu zako zinashikwa na mwanamke. Ile tu hiyo sina shida nayo kupigiwa. Niko na shida na moja tu ambayo niliona ni kama mlikuwa na uhusiano wa karibu sana na madam fulani niliona pale, na si kitambo sana.
Well, sasa umemaliza?
Hiyo tu mostly ndio tu nataka ufafanue kiasi.
Mostly kwa simu, acha nikujibu hiyo before niingie kwa yako.
Yes.
Ushaichukua simu utype message usend mtu?
Yes.
Uka make wrong spelling. Ama ukienda kutype hivi autocorrect ikaleta jina ingine alafu ukajipata umesend. Unaona? Then unaona hiyo message haifai, haiko vile, si ndivyo? So what do you do? You delete. Unaona, eh?
Mm.
So kudelete ni kitu kama hiyo, lakini si ati ni kitu. Okay, kuna message ulipata imetumwa kwa simu yangu ya mapenzi nini?
Hiyo tu ndio na moja na kuuliza madam fulani, siwezi taja jina yake sababu ni kama still ulikuwa umesave na jina yake. Wakati sasa niliweka ile code ikajitokeza.
Okay. Mimi nilikwambia okay, si ati sijaifanya mapenzi na watu na tuka chat na nini, lakini hizo ni hapo mbeleni na nilidelete, nilikuwa nimedelete already zote hizo, unaona, na nikadelete completely, unaona. So hawa wengine nyuma nyuma, hata kama watu tunaongea na wao, it's that unaongea unapata maybe ulikuwa umetype wrong word, una delete, una type again, unaona. So kudelete kunazo zimedeletiwa, lakini si ati niko na, si wewe ulikuwa umefanya ni delete, si uliitisha tu simu ghafla.
Ni kweli niliitisha.
Sawa. So si wewe ulifanya ni delete na si kudelete tukiwa hapa. So kwa simu yako ndio nilikuwa nataka nikueleze. Bwanako ndiye alipiga simu. Na kwa kusema kweli mimi nilipokea. Na reason ya kupokea ilikuwa ni kwamba si alikuwa ashapata ujumbe kupitia mtandao.
Yes.
Vile mliachana sasa unataka kuoleka na Ndolo. So nilichukua simu mimi. Akaniuliza wewe ni nani? Ikaa ni kama tunajibizana, nami nikamuuliza wewe ni nani? Akanijibu vizuri, akaniambia mimi ni bwanake mwenye hiyo simu ambayo umepokea. Nikamwambia mimi sina neno. Tulijibizana kidogo, nikamuuliza ni bwana, wewe ni bwanake kwa muda miaka ngapi? Akaniambia wewe usijali, lakini mimi ndiye bwanake, ni vile tu tumekuwa tumetengana kwa sababu ambazo sitaeleza kwa si. Okay, nikamwambia basi yuko karibu mimi ambaye najiandaa kumuoa ama tunaandaliana vile tutaendelea na maisha. Tuko katika hali ya kuchunguzana, so leo mimi ndio niko na simu yake. Kwa hivyo ujumbe ambao ulikuwa unataka kufikisha hautamfikishia leo. Akaniambia kama ako hapo mpe simu. Kamwambia yuko hapa. So Kutoka hapo sasa ndio nilianza kukaa kaa nigojea kama kuna messages zingine. Sasa zile niliona sasa ni za job na huyu nini, sijui mama fulani ni kama wa kanisa. So vile kulingana na vile nilionelea vile mlikuwa vile kulingana na vile alikuwa na chat chat hapo, nilimjibu jibu. So ikifika hapo asubuhi niliweza bado kuangalia kama kuna call ama nini ita nini. So bwanako bado ndiye alipiga asubuhi. So you are clean. Ni sijui pande yangu uliona namna gani?
Aya, asante. Uliweka anti delete code?
Ah, unaona nikiwa na simu hivi hata nisipoweka anti delete code. Nikiwa na simu hivi hiyo masaa tu kama sini ni simu mbili, line mbili na haijazimwa na kuna yenye iko diverted. Hiyo one night tu inatosha kuelewa kila kitu ikiwa no.
On.
So mi sina za kushinda ati nikikuwekelea, mi sitakangi kuwekelea mtu mambo. So isipokuwa tu bwanako ambaye tumepiga pigana na maneno kidogo hivi ya kunifuata kama uko hapa, nikamwambia yuko hapa. Akasema anaweza track hiyo simu akuje mpaka hapa aone kama uko hapa. Nikamwambia anaweza fanya hivyo akitaka. So on my side sijui uliona namna gani. Unajua binadamu si mkamilifu.
Ni ukweli. Kuna hiyo swali nimekuuliza ya mwanadada niliona pale na nikakwambia chat zako na yeye si za mbali sana. Na most kile niliona ni kama ilikuwa imeanza vizuri, mwisho ni kama ikaenda ikakatika, uhusiano ukakatika in one way or the other, sababu ya majibu ilikuwa pale. So ndiposa nimeuliza kama saa hizo si chat za kitambo, kama huyo still ako kwa mizani naye anapimwa na yeye anapelelezwa ama ni aje?
In fact huyo hata hizo I think ni vile hukuangalia na date ni za kitambo, ni vile mimi huanga sifutafuti chats ovyo ovyo, ni za kitambo sana. So lakini hivi karibuni kuna yenye umeona ati niko na uhusiano, hata kuna ati kuna na uhusiano mimi na mtu hapo, ama kuna call yenye umesikia ama message ya kuitwa babe sijui nini ama okay, yeah, there's something to do with mapenzi.
Hapo hakuna, ndiposa nimekwambia kuna watu walikuwa wanapiga, wengine namba zao hujasave, wengine umesave.
Yeah, mimi nikwambia
Na mostly 90% ya wale walikuwa wanapiga, they are ladies.
Hadi namba yangu.
Sipendi kusema mwanamke, ina sound very rude, eh?
But kwa Kiswahili, Kwa Kiswahili wanaitwaje?
Ni wanadada. Okay, sometimes ni vyema kupeana heshima.
No, kusema mwanamke hujamtusi.
hata kama Haujamtusi, lakini kuna vile ina sound vizuri.
Kusound ndio isound vizuri.
Yes.
Lakini Kwa Biblia wanaitwa wanawake.
ni Kiswahili kamili. Sasa kuna mume, kuna mke. Eh?
Kwa vitabu hata tukisoma hakuna pahali neno mwanamke imetengwa.
Oh, naelewa.
Hakuna pahali Hata kwa Biblia kwanza Gĩkũyũ gĩmwĩtaga mũndũ mũka. Kwanza kwa Biblia mũndũ mũka ni vile Unataka sasa unaanza kunini mwanamke sikumtusi.
Nasema si ati hakuna hizo majina. Sisemi hakuna.
Ah, kuna kitu kama hiyo. Wachana na hiyo story. Nyinyi ni wewe ni mwanamke.
Nisikatai mimi ni mwanamke.
Na Gĩkũyũ wĩ mũndũ mũka. Simple.
Unafanya nicheke na sina raha bwana.
Nataka tuelewane. Kwa Kiswahili wewe ni mwanamke na Gĩkũyũ wewe mũndũ mũka. Simple.
Jina ingine ungetumia badala ya mwanamke ni kama gani?
We, si, we,
Sisemi mimi, sisemi yule ama yule director, nasema jina ingine haswa ya kiheshima ungeita huyo.
Kwa Kiswahili. La Kiswahili.
Yes, kwa Kiswahili, yeah.
Mwanadada sana sana hiyo haiwork sana, ama mtoto wa kike, na wewe si mtoto.
Na mwanadada ni mgani?
Mwanadada naye ni mwanadada. Ukisikia mwanadada hiyo jina uanga sasa hilo ndilo jina la kiheshima Na unajua uanga linaeleza mwanadada ni mgani mwanadada.
kabisa. Yes.
Sasa nikuingize kwa Kiswahili sasa, naona kama unataka kusoma Kiswahili.
Nataka sana.
Na tuweke ile accent sasa ya Waswahili sasa.
Wa Coast.
Mwanadada, ukisikia mtoto wa kike anaitwa mwanadada ni yule amekomaa, unaona? Sana sana vile kulingana na kuelewa kwangu, hajaoleka, unaona? Hajatimiza jambo lolote la ndoa ama la kimapenzi akiwa kwa wazazi na amekomaa, unaona eh? Sasa heshima yake yule mwanadada,
Mwanadada.
Mwanadada. Umeelewa? Sasa huwezi ita kila mtu mwanadada, mtu ambaye sorry to say, amefanya mapenzi na mimi, yule ameolewa kule, ametupwa kule, alafu namuitaje mwanadada?
Ndio nasema uzuri sasa tukielewa maana hatuwezi itumia ovyo ovyo.
Sawa, sasa nilikuwa nataka ueleze mwanadada yule ni yule kwanza ako kwa kanisa pale, bado yuasukumana, umri wake uko hapo, amekomaa, anaweza oleka na hajatenda jambo lolote la dhambi, unaona? Maishani mwake na anaonekana amekomaa. Tukisema mtoto wa kike ni sasa wale wadogo wako classes 8, mtoto wa kike, mtoto wa kike, unasikia ni mtoto. Wewe unaweza itwa mtoto?
Ami si mtoto.
Good. Sasa ule wako mdogo Mtoto wa
Ndiye mtoto. Wa kike.
Unaelewa? Mwanadada ni kama sasa wewe ukue uko katika hii umri hujawahi guzwa na mwanaume hata kidogo. Hujai yani gudhwo ururu, yani uko vile tu na uko kwa church na uko kwa wazazi wako, so wewe tunagojea kufanya haru, lakini sasa vile uko bado mwanadada bado. Mwanadada bado.
Hapo nilipita na ni vyema, unajua kuelewa maana ya kitu ni kitu ya maana sana.
Ukishagudhwo ururu, mwanadada bado.
Okay.
Tuendelee.
Ururu ni nini? Nashindanga ukisema ururu.
Kuguthwo ururu ni vile utakagi yani kutaruka mdomo ovyo ovyo. Yani
Iko na maana kama gani?
Yani uga atia na yani wi muguthe gwaku, yani uga atia na unaelewa? Yani tendo la ngono ushaonana nalo.
Ala, oh, ndio ururu.
Kuguthwo ururu.
Wow, all right. Now,
Niambie sasa anyway.
Ni kweli unaona hiyo siku ulikuwa unapigiwa na mimi napigiwa zako nilikuwa nazo. Nilisikia mzazi wangu.
Hebu sukuma hiyo nini kidogo pande ya nje.
Tuambie director ama ni nimsaidie?
Sukuma wetu mwenyewe. Huyu sitaki atoka toke pale. Sukuma tu, sukuma tu tena. Sawa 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 sawa. Keti. Sasa nilikuwa nakuuliza kwa simu yangu kuna jambo lolote ambalo likutatiza la kuona kuna jambo ati linaweza zuia?
No, unajua yale mambo nilipata pale isipokuwa hiyo mmoja nakwambia ndio tu ilikuwa na tashwishi. But sasa ile ya maana sana nimekuja nayo si ati ni hiyo.
Haya, sema yenye ya muhimu.
Hiyo siku niliacha simu huku, ni kweli. Nilikuachia simu ukae nayo vile unataka. Nikasikia mzazi wangu akipigiwa simu na akaulizwa, hao watu wako huko? So si anauliza na lugha. Sema yeye wako huku. Kwani simu yake iko wapi? Sijajua. So akakata. I do to think alikuwa anataka kujua kama niko nyumbani. So nyakati ulinirejeshea simu, si alinipigia. Na mimi sina anga chuki na yeye. Mimi nikashika simu. Akaanza kumwambia unaendanga unaacha simu zako kwa watu wengine. Kumbe
kwa watu wengine, kwa watu wengine ama mimi siku ndio kwani aliwahi piga ikachukuliwa na mtu mwingine?
Sikutaka kwenda in that line sababu mimi sikutaka tubishane. Nilisikia mtu mwingine akichukua simu yako. Na nikapiga nyumbani nikaambia uko huko. Kamwambia ulikuwa unatakaje? Unajua naweza kuwa nimeenda mahali nikasahau simu. Hiyo haimaanishi ya kwamba kuna mtu specifically niliachia.
So akaniambia ule uliachia aliniambia anaitwa fulani na ni ule anataka kukuoa.
Mwambie anaitwa Ndolo, sio kumficha.
Unaona?
Ah, si kumficha.
Nikamuuliza, kwani unaona unajua ninataka kuoleka? Si wewe uliniacha na ukaenda zako? Kwani ulikuwa urudi? Kaniambia unaniongelesha ni kama hujapewa ujumbe. Kamuuliza kupewa ujumbe na nani? Akaniuliza haukuambiwa nilikuwa huko kwenu? After niliona mmeweka kwa mitandao mna mahusiano na mtu huyu anaitwa hiyo jina.
Hebu fanya hivi kidogo. Hebu kuja straight to the point. Hii story siwe mrefu. Unajua mimi sipendi maneno mrefu iende mbali. Hebu kuja straight to the point vile unataka kusema. Ndio nikuwe tu rada. Yaani usinitayarishe masaa mingi kuni disappoint kama ni kuni disappoint na disappoint. Nishakuwa already, nishakuwa sasa na hili. Unataka kusema nini?
Already the good thing is you can read my mood. Ni ukweli?
Na kuona,
Yes. In other words, our plans will not go as we wished. And I'm very sorry for this.
So aliamua kukujia after kuona kwa mitandao.
Alisema hata siku amepanga.
Okay. So mimi nami juu hatujaendelea sana.
Yes.
Siko hapa kukufunga.
Yes.
Fans, mimi siko hapa kufunga huyu madam. Manake hiyo ni hali ya maisha. Kuna mtu anasikia mtu wake anataka kuoleka, sasa hiyo ndio uanga anaanza kukimbizana na yeye. Na acha niwapatie muda, manake nikuuliza hapo kama nimerush, maybe nilirush sana. Ningepatia time kwanza achunguze kama partner yake bado ako na haja na yeye. So tutakutana hapo comment section, utaweza kunisaidia, but amekuwa na simu yangu, nimekuwa na yake. Ile hali ya kusanitize simu yangu nami ni sanitize yake, na hajapata jambo lolote mbaya. Ama umepata?
Asijapata kitu ya kusema siwezi.
Mimi sijapata jambo lolote yake mbaya, isipokuwa tu ni hiyo tu bwanake ambaye alikuwa amezaa mtoto wa kike na yeye amepiga piga, na nikaweza kupokea na nikamweleza ni ndio niko na simu na tuko na mahusiano tunaandaa kuishi pamo, but imefika to a point wamefika mpaka nyumbani kwa wazazi wake Madam V. So ndio sababu kasikia nimemwambia asini prepare sana psychologically vile anataka kuja tu direct. Kama haitawezekana nijue tu haitawezekana, na inaonekana ni kama haitawezekana. What if ni vile tu ni wivu imemshika, anataka asikie tu amekuharibia, uelewe baadaye nikiwa mimi nime give up, will you come back?
Unajua wewe inategemea na wewe kama mwenyewe kama uta move on.
Na kuambia, okay, it depends.
sababu
Unajua mimi sina hiyo haraka, unaona? Unajua kuna vile unaweza enda usome, hakuwa na haja na wewe, alikuwa anataka
kuharibu. Wewe ungelinitamani nirudi?
Singekuwa na furaha sana kama vile saa hii ingetendeka bila kuenda urudi. Hizo moods ni mbili na tofauti, na ile mawazo itaniweka ni mbili tofauti. Juu ya saa hii ika happen sasa tumeishi pamoja. Inaweza kuwa furaha kwangu kwa sababu najua mimi nimekubali ukiwa vile ulivyo na ule mto ama watoto, lakini uliambia uko na mto. Lakini vile tunaongea sasa tuendaende halafu uende. Ukishaona ako serious ukae, ukiona hayuko serious tena urudi. Sasa hiyo what does that mean? Wewe unaweza gojea kitu kama jambo kama hilo kwa maisha yako?
Hiyo ni kitu haiwezi fanyika na haiwezekani.
Haya, sawa, Mimi niko naonelea hivi.
Yes.
I let it go.
Ni vyema.
And I wish you all the best.
Thank you very much.
Na kama kuna jambo lolote litakutatiza kati yako mimi na yeye, mwambie niulize, nitamjibu. Cause najua kuna maswali mingi ya kutaka kujibiwa. But I wish you all the best.
Thank you, but I'm very sorry.
Ah, mimi nitaacha hapa nikiheal na fans wangu.
Very sorry.
They know how to heal me, mimi najua kuwa heal na nikiheal wanga wanajua nimeheal. Lakini uzuri tu ni vile hatukuwa tumeenda mbali vile tinaweza niumiza. No.
But remember, Nyakati zingine kuna nyakati unasikianga kile ulikuwa unatarajia haujakipata na ulikuwa umejitayarisha kabisa.
Mimi nimekuishia mambo mazuri madam, bila mambo mingi. Kama kuna jambo lingine utaniambia before tutoke.